Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo tutaenda kuandaa pishi la viazi limewekewa nyama ya kusaga kwa ndani likawekwa kwenye oven. Kwenye bakuli nitaweka viazi, mayai, chumvi, chili flakes, kungumanga, kitunguu saumu cha unga na cheese. Nitachanganya mpaka mchanganyiko wangu uchanganyikane vizuri. Nitaweka kitunguu cha majani, dill na giligiliani kisha nitachanganya. Nitamimina mchanganyiko wangu kwenye baking tray ambayo chini nimeweka baking sheet. Nitasambaza mchanganyiko wangu vizuri. Nitahakikisha unakaa vizuri. Kisha nitabeki kwenye oven. Kwenye sufuria nitaweka mafuta, kisha nitaweka vitunguu. Nitakaanga mpaka vitunguu vyangu vilainike vianze kubadilika rangi, nitaweka nyama ya kusaga. Kuhusu vipimo angalia kwenye description box. Nikishaweka nyama, nitaikoroga vizuri changanya na vitunguu maji ambavyo nilikaanga. Ikianza kukauka, nitaweka kitunguu maji na pilipili hoho. Kisha nitachanganya vizuri tena. Nitaweka tena nyanya ya kusaga na nitaweka nyanya ya tomato paste. Nitaweka hicho kiungo cha nyama, nitaweka paprika, nitaweka hizo Maggi cube, nitaweka chumvi, nitaweka na pilipili manga. Kisha nitachanganya mchanganyiko wangu vizuri. Kisha nitaweka oyster sauce, nyie mnasema mama sita. Nitafunika kwa dakika 20 ili nyama yangu iive vizuri, siweki maji. Baada ya dakika 20 nitafunua, nitachanganya nyama yangu, nitaipua jikoni. Nyama yetu ndio hii hapo, inavutia sana. Kama unakumbuka nilibeki viazi, ndio hivi hapo. Nitaweka nyama juu, nitaisambaza vizuri ienee kwenye viazi vyote kwa juu hapo. Nitahakikisha nasambaza nyama yangu vizuri. Nikiridhika na ukaaji wa nyama, yani nyama yangu ikiwa imekaa vizuri juu ya viazi, nitaweka cheese juu. Nitanyunyizia cheese juu ya nyama. Angalia video hapo inavyoonyesha hivyo. Kisha nitaanza kukunja kama kwenye video hapo, nitakunja, nitaendelea kukunja mpaka nitakapomaliza. Inakuwa hivyo. Hapo nimeshakunja, nyunyizia cheese juu, kisha nitaiweka kwenye oven kwa dakika 15. Baada ya dakika 15 nitaitoa, nitaikata, kisha nitasave watu wajilambe. Ili pishi ni tamu sana, sio lazima uweke cheese kama hupendi, unaweza kuweka kitu kingine mbadala. Chakula kilikuwa kitamu sana sana. Chakula kinapendeza kwenye sahani. Pia naomba sana kama hujasubscribe kwenye channel yangu, naomba usubscribe upate mapishi mapya kabisa tofauti na tuliozoea kula nyumbani. Muwe na siku njema. Msiache kusubscribe kwenye Misosimitamu.